Wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha Ijue Ngozi Yako. Siku ya leo tunakwenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza kuondoa weusi sehemu yoyote ile ya ngozi. Inaweza ikawa kwapani, inaweza ikawa mguuni, inaweza ikawa weusi chini ya macho, yaani sehemu ile ambayo unaona wewe ina weusi. Wengine wanajua wanakuwa na ukurutu, wengine sehemu za shingo, sehemu za masikio. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya kwa ajili ya kuondoa weusi huo katika hizo sehemu za mwili. Vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni ndimu, baking soda kama unavyoona hapa, baking soda, so baking powder. Wengine wanasema baking powder. No, unatumia baking soda kama unavyoona hapa, baking soda. Halafu pia unaweza ukatumia ndimu au limao. Kwa mimi leo natumia ndimu, wengine wanaweza kutumia limao, ni kulingana kitu gani ambacho unacho. Hatua ya kwanza, nachukua ndimu, nachukua baking soda yangu kidogo kama unavyoona, naweka hapa. Baada ya hapo, nachukua ndimu yangu nachanganyia hapa, naikamua, nachanganya. Unaona unavyotoa povu, nachanganya, nachanganya, nachanganyia, nachanganyia. Baada ya hapo, nachanganya kama unavyoona, nachanganya ili kupata mchanganyiko mzuri. Kama unavyoona imekuwa laini kidogo, naongeza tena iwe nzito nzito kidogo. Baada ya kuhakikisha kwamba umeshachanganya vizuri kama unavyoona hapo kwenye skrini yako, unaweza ukaipaka chini ya macho. Chini ya macho unaweza ukaipaka. Pia unaweza ukapaka kwapani kama una weusi kwenye makwapa huku, unaweza ukapaka ukawa unatumia hii kwa ajili ya kuondoa weusi. Nyuma ya masikio huku, nyuma ya masikio kama unavyoona hapo kwenye skrini, nyuma ya sikio unaweza ukawa unatumia kama una weusi weusi nyuma ya masikio huku, nyuma ya shingo, shingoni, maeneo ya nyuma hapo kama unavyoona hapo kwenye skrini. Kama una weusi unatumia kupaka, unapaka kama hivi. Unahakikisha unasugua vizuri, unasugua kama unavyoona, unasugua, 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 unasugua. Unahakikisha umesugua kweli kweli, unasugua, unasugua, unasugua. Baada ya hapo unasubiri ndani ya dakika 15, unaacha kwanza ile dawa ifanye kazi. Unasubiri ndani ya dakika 15. Baada ya hapo unakwenda kunawisha au kunawa sehemu ambayo unakuwa umetumia kusafisha au kuondoa weusi kama ni chini ya macho. Hakikisha kama ni chini ya macho, hakikisha unatumia vizuri. Wengine unaweza kuwa na hata na weusi sehemu zetu za asili. Pia kwa sehemu za asili unaweza ukatumia kwa ajili ya kuondoa weusi, lakini hakikisha hii inauma sana kwa sehemu ambazo zipo mbichi mbichi. Kwa hiyo hakikisha kama unaenda kutumia sehemu zile, unahakikisha uko makini ili isije ikaingia kule ndani ikakusababishia vitu vingine kama unavyoona. Baada ya hapo unaenda kunawisha maji yako yawe baridi au ya vuguvugu, kivyovyote vile ambavyo utaona mwenyewe. Tayari nimeshanawa sehemu yangu kama unavyoiona. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukasubiri dakika 15 kisha ukaenda kunawa sehemu zako ile ambayo umeona imekuwa na madhara hayo. Baada ya hapo utakuwa umeshaondokana na hilo tatizo. Zoezi hili unaweza ukalifanya kwa kila siku au unaweza ukalifanya kwa wiki mara moja, ni kulingana na wewe muda ambao unakuwa nao, kwa muda gani ambao unaona unakutosha. Unaweza ukatumia kwa wiki mara moja, kwa kila siku mpaka tatizo lako utakapokwisha. Ili kupata mambo mazuri zaidi kila siku na ujue tunafanya nini na kipindi gani kinachofuata, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Rhoda Mwimanzi, na pia usisahau kucomment, kutoa maoni yako ni jinsi gani ambavyo umeona mwenyewe unakuaje, matokeo ambayo unayaona. Usisahau kunicomment pale na kunitafuta na nitakujibu.